Basi ni matumaini yetu nyinyi ni wazima. Mungu amependezwa Injili ya Yesu Kristo ihubiriwe mahali hapa. Naweza kuomba tafadhali.
Tunakushukuru Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Wewe uliyeziumba mbingu hata nchi, zaidi yako Bwana hakuna mwingine wa kuabudiwa. Asante kwa nafasi hii Bwana, asante kwa neema hii Mungu. Umekuja tena mahali hapa Mfalme, umetuleta mahali hapa Jehova. Zungumza na watu hawa Mfalme, sawia na jinsi ulivyokusudia Mfalme. Ikiwezekana kwa huruma zako na wema wako Bwana, ukafungue mioyo yao wakaweza kupokea neno lako. Bwana Mungu wa majeshi, zungumza nao, zungumza nami zaidi pia. Asante kwa nafasi hii Bwana, asante kwa rehema zako. Kwa jina la Yesu Kristo, jina lililo kuu kuliko majina yote, tumeomba na kuamini.
Kitabu ni Amos. Kitabu ni Amos 3. Amos 3 mstari wa 3.
Amos 3 mstari ni wa 3 inasema, je, watu wawili hutembea pamoja wasipokubaliana kufanya hivyo? Je, watu wawili hutembea pamoja wasipokubaliana kufanya hivyo?
Ya Mungu anasema hivyo. Je, watu wawili wanaweza kutembea pamoja kama hawajapatana? Lazima kuwe na mapatano, lazima kuwe na mapatano na makubaliano ndio one watu wanatembea wawili. Ili andiko kuna venye mimi na wewe tunaweza liangalia kwa mara ya kwanza. Ili andiko Mungu alipolifunua zaidi, nilikuwa nashindwa, mbona watu hawabadiliki? Kuna mlevi anasikia injili, mlevi anasikia, mlevi anasikia, mlevi anasikia, lakini anatokapo kwa neno alafu anaregelea ulevi wake. Nilikuwa najiuliza kweli kwa moyo, Mungu hawezi badilisha hao walevi? Mungu hawezi badilisha maisha yetu pia? Lakini kuna kitu Mungu aliniambia ili andiko Mungu akasema yeye hana shida, yule mwenye shida ni yule mlevi. Maanake wawili hawawezi kutembea pamoja mpaka wawe wamekubaliana. Mlevi anakubaliana na pombe kwa moyo. Mlevi anasema niombee, nisaidie, lakini kwa moyo anapenda pombe. Hajaachili, amekubaliana na pombe. Akikubaliana na pombe kwa moyo, mwisho atatembea kwa hiyo pombe, atatembea na hiyo pombe. Shida si Mungu. Wawili hawawezi kutembea pamoja mpaka wawe wamepatana. Wamepatana. Kabla mlevi alewe, msherati aende kwa usherati, huwa amemwona mwanaume, amempenda kwa moyo, amempenda kwa moyo, alafu anasema nimekubali kwa moyo. Next wanatimiza usherati. Huwa kuna moyo kwanza, makubaliano na moyo. Leo nikiona mtu analewa, leo nikiona mtu yuko kwa usherati, makosa si ya Mungu, ni yeye ni mpumbavu, amekubaliana, anapenda pombe ndani ya moyo. Hapa anasema siitaki, lakini ndani ya moyo anaipenda, ndio maana anatembea na pombe. Nikasema shida si Mungu, shida ni wewe. Shida si Mungu, shida ni mimi. Wawili hawawezi tembea pamoja mpaka wawe wamepatana. Mi najua nimeoa, najua nimeoa na washerati hawaingii paradiso. Napata mwanamke kabla hata hatujatenda, sisemi hivyo, kabla hatujatenda usherati, kwanza mimi namwangalia, alafu moyo unasema niko tayari. Kwa moyo ukikubaliana na usherati, hilo tendo litaonekana. Next utanipata niko kwa usherati. Nasema pasta ameanguka kwa usherati. Imekuwaje? Pasta alikubaliana kwa moyo na usherati. Wawili hawawezi tembea pamoja mpaka wapatane. Nimepatana na usherati kwa moyo, alafu nimeutenda kwa mwili, nimetembea kwa usherati. Uovu mwingi, uovu mwingi umekuwa hivyo. Watu hawaamki na kwenda kwa waganga. Biashara mbaya, biashara mbaya, biashara mbaya.
Unaambiwa kuna babu kule. Babu, mimi huwa siendi kwa waganga. Biashara mbaya, biashara mbaya, biashara mbaya. Niliambiwa kuna babu kule anatengeza mambo. Next, sijui niende nani? Sijui niende. Shetani anakuambia nenda. Hali inakuwa mbaya zaidi. Wasema wacha niende. Moyo umekubaliana. Mungu anasema Amos 3 mstari wa 3, wawili hawawezi kutembea pamoja mpaka wawe wamepatana. Nikipatana na ile sauti ya kwenda kwa waganga, nimepatana nayo, next nainua mguu natembea. Wawili hawawezi kutembea pamoja mpaka wawe wamepatana. Leo alipata kwa nyumba ya waganga, nimemwona yule pasta kwa nyumba ya waganga. Pasta ameendaje? Aliambiwa akakataa, alafu baadaye kwa moyo akakubaliana. Wawili hawawezi tembea pamoja mpaka wawe wamekubaliana. Kuna sauti tunakubaliana nazo. Wajua yule ni mume wa mwenyewe, yule ni mume wa wenyewe, wajua. Lakini unasema yule ni mume wa wenyewe, lakini kidogo kwa moyo unasema kwani kuna nini? Nani? Kwani kuna nini? Umekubali kwa moyo, mwisho wa siku usherati unaonekana. Wawili hawawezi tembea pamoja mpaka wawe wamepatana. Uovu unaanza kwa moyo. Uovu unaanza kwa moyo. Uovu unaanza kwa moyo. Uovu unaanza kwa moyo. Moyo. Wawili hawawezi tembea pamoja mpaka wawe wamepatana. Mwizi amki na kuiba. Mwizi amki na kuiba. Mwizi amki na kuiba. Anatamani wizi kwa moyo. Anaanza tamaa. Tamanio ya wizi inaanza kwa moyo. Mwisho wa siku kile kitendo kinaonekana. Wawili hawawezi tembea pamoja mpaka kuwe na maelewano. Maelewano gani uko nayo kwa moyo? Ni sauti gani na kuzungumzia? Ni sauti gani inakuzungumzia ambayo Mungu anasema iondoe hii? Sauti gani inakuzungumzia? Je, unatii hiyo sauti? Unatii hiyo sauti? Mungu anataka toba. Siwezi iba mpaka nikubaliane. Mpaka nikubaliane na moyo. Nikikubaliana na moyo, kitendo cha wizi kitaonekana. Wawili hawawezi kutembea pamoja mpaka wawe wamepatana. Kwa moyo wako ni sauti gani naongea? Kwa moyo wetu, moyo wangu ni sauti gani naongea? Ukijiona unalewa ni kwa moyo umekubaliana na hiyo hali. Ukijiona ni masengenyo, kwa moyo umekubaliana. Ndo sasa wakana watu ambao pia wanasengenya. Kwa moyo umekubaliana nayo. Nyumbani huwa kuna mifugo tunafuga kama mbwa. Nyumbani kuna mifugo tunafuga kama mbwa. Ukija sokoni hauji na mbwa. Mbwa akikufuata unamwambia hapana, kaa huko. Wewe waja sokoni, mbwa anabaki nyumbani. Ni kwa sababu umekataa kutembea na ule mbwa na mtembei pamoja. Maovu yanaanza kwa moyo. Wawili hawawezi enda pamoja mpaka wawe wamekubaliana. Je, umekubaliana na uovu gani kwa moyo wako? Utautenda. Makubaliano ni kwa moyo kwanza, alafu kitendo kinaonekana. Leo nikiona mtu anapenda wanawake, nikiona mtu anapenda wanaume, najua shida, amekubaliana kwa moyo, alafu kile kiko kwa moyo, makubaliano yako kwa moyo yanaonekana nje. Anapata kazi yake ni wanawake, wanawake. Moyo wake ni muovu, amekubaliana na hiyo hali. Makubaliano. Mtu mmoja aliniambia alienda kwa mganga, mganga akafanya rrrr, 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 akamwambia dawa ni tulale pamoja.
Nani? Wewe. Wewe. Mganga akafanya rrrr, na namwangalia. Rrrr, rrrr, rrrr. Dawa ni tulale pamoja. Basi. Lazima akubaliane. Dawa ya biashara iendelee, nilale na mganga. Atakaa tafikiria. Mganga, mganga, mganga. Biashara, biashara, biashara. Akisema kwa moyo ndio, hicho kitendo atakitenda. Ukikubaliana kwa moyo utakitenda kwa mwili. No ni no. Yes ni yes. Yes yako inaangukia wapi, mkazi wa Kongowea? Makubaliano kwa moyo. Kitabu cha Yohana, Yohana 3 mstari wa 19. Yohana 3 mstari wa 19.
Yohana 3 mstari ni wa 19.
Yohana 3 mstari ni wa 19.
Hii ndiyo hukumu kwamba
Mungu anasema hii ndiyo hukumu kwamba
nuru imekuja ulimwenguni,
Yesu ni nuru. Nuru imekuja ulimwenguni,
nao watu wakapenda giza
nao watu wakapenda giza.
kuliko nuru,
Watu wakapenda giza kuliko nuru,
kwa sababu matendo yao ni maovu.
kwa sababu matendo yao ni maovu.
Hii ndiyo hukumu kwamba
Hii ndiyo hukumu kwamba,
nuru imekuja ulimwenguni.
mpaka hapo tafadhali. Mungu anasema nuru ni Yesu. Nuru imekuja ulimwenguni. Nuru imekuja ulimwenguni, lakini watu wanapenda giza. Nuru imekuja. Nuru imekuja, lakini watu wanapenda giza kuliko nuru. Nuru imekuja ulimwenguni. Nuru imekuja ulimwenguni, lakini kuna watu wanapenda giza. Watu hawabadiliki kwa sababu kuna kitu mwanadamu anapenda. Eti mlevi, nani? Umekubaliana na ulevi kwa moyo, ndio maana unatembea nao. Eti uzinzi, eti usherati, eti kiburi, eti chuki. Umekubaliana kwa moyo, ndio maana unatembea kwa hizo njia. Mungu anasema nuru, nuru ni Kristo. Mwanadamu ako na shida tangu mwanzo. Mwanadamu ako na shida ya kutotii neno la Bwana. Mwanadamu ako na shida tangu mwanzo. Hatutaki kutii. Wanadamu hawataki kutii tangu mwanzo. Wanadamu wako na shida, hawataki kutii. Mungu anasema kwa Yohana 3 mstari wa 19, nuru imekuja ulimwenguni. Nuru imekuja ulimwenguni. Watu wanapenda uovu zaidi ya nuru. Watu wanapenda uovu. Watu wanapenda uovu zaidi ya nuru. Wamekubaliana na uovu. Hivyo ndio Bwana anasema. Mungu anataka uchague. Mkazi wa Kongowea, Mungu anataka uchague. Usisikize injili bila uamuzi. Usisikize injili bila uamuzi. Usisikize injili bila uamuzi. Fanya uamuzi na neno la Bwana. Eliya aliinua madhabahu. Manabii wa Baal wakainua madhabahu. Eliya akasema, yule Mungu atakayejibu na moto aabudiwe. Asante. Yule Mungu atakayejibu na moto aabudiwe. Utakaa vuguvugu mpaka lini? Mkazi wa Kongowea, utakaa vogovogo mpaka lini? Mungu anasema nuru imekuja ulimwenguni, lakini watu wanapenda giza. Kupenda giza ni kuishi maisha ya dhambi. Kupenda giza ni kuishi maisha ya dhambi. Kupenda giza ni kuishi maisha ya dhambi. Isaia, hatuko mbali kumaliza. Isaia Isaia 28, Isaia 28, Isaia 28 mstari ni wa 18.
Isaia 28 mstari wa 18.
Isaia 28 mstari ni wa 18.
Agano lenu na kifo
Agano lenu na kifo
litabadilishwa,
litabadilishwa.
patano lenu na kuzimu
Patano. Mungu anasema kuna watu wamefanya mapatano na kuzimu. Kuna watu wamefanya mapatano na kuzimu. Kuna watu wako Kongowea wamefanya mapatano na kuzimu. Rejelea tena kuanzia mwanzo tafadhali.
Agano lenu na kifo litabatilishwa,
Agano lenu la kifo litabatilishwa.
patano lenu na kuzimu halitasimama.
Mpaka hapo. Patano lenu, patano letu. Mungu anasema patano lako na kuzimu. Watu wanafanyaje mapatano na kuzimu? Kwenda kwa waganga ni mapatano na kuzimu. Kulewa ni mapatano na kuzimu. Walevi wanaingia kuzimu, watu wanatembea kwa waganga wanaingia kuzimu, watu ambao hawajazaliwa mara ya pili, watu ambao hawajatengwa na mbegu ya Adamu wanafanya maagano na kuzimu. Wataka kuendelea kuishi hivyo? Wataka kuendelea kufanya mapatano na kuzimu? Mapatano na kuzimu. Kila mwanaume unashiriki naye tendo la ndoa nje ya ndoa ni patano hilo na kuzimu. Kila mwanamke pia. Usikubali. Watu wanafanya mapatano, watu wanafanya mapatano na kuzimu, mapatano na kuzimu kwa kuenenda katika njia za uovu. Hivyo ndio Mungu anasema kwa neno lake. Isaia tafadhali. Isaia, nisome Isaia.
Isaia 28 mstari wa 18.
Isaia 28:18.
Agano lenu na kifo litabatilishwa,
Agano lenu na kifo litabatilishwa.
patano lenu na kuzimu halitasimama.
Rejelea tena patano lenu.
Patano lenu na kuzimu halitasimama.
Mungu anasema mwanadamu amefanya patano na kuzimu. Kila chuki unaeneza, kila kutoheshimu wazazi, Mungu anasema hayo ni mapatano na kuzimu. Wataka kuendelea kufanya mapatano na kuzimu? Hapana. Mungu anataka toba. Toba, toba ni kugeuka kutoka kwa dhambi. Watu wa Kongowea, toba ni kugeuka kutoka kwa dhambi. Hilo ndio patano Mungu anakuitia. Toba. Yohana 3 mstari wa 16.
Yohana 3 mstari ni wa 16.
Yohana 3 mstari wa 16.
Kwa maana jinsi hii
Kwa maana jinsi hii
Mungu aliupenda ulimwengu
Mungu aliupenda ulimwengu.
hata akamtoa mwanawe wa pekee,
Mungu alimtoa Kristo. Mungu alimtoa Yesu. Yesu alitolewa
ila kila mtu amwaminie
ili kila mkazi wa Kongowea, ili kila mkazi wa Bamburi, ili kila mkazi wa nchi yoyote ile akimwamini Yesu Kristo asipotee,
asipotee, bali awe na uzima wa milele.
bali awe na uzima wa milele. Yesu alitolewa. Yesu alitolewa, usiendelee tena kuishi maisha ya dhambi. Mimi vile vile Yesu alitolewa. Yesu alitolewa kama sadaka ya dhambi. Damu ya Yesu, Damu ya Yesu, damu ya Yesu iko na nguvu. Nani? Wewe. Damu ya Yesu iko na nguvu. Kutubu ni kukiri uovu na kuacha na kuweka imani kwa damu ya Yesu Kristo. Haijalishi umeishi vipi, ukitubu dhambi, ukikiri na uache, uweke imani kwa damu ya Yesu, utaoshwa na utatakasika. Damu ya Yesu ilifukuza shetani mbinguni. Nani? Wewe. Damu ya Yesu ilifukuza shetani mbinguni. Ufunuo 21 tafadhali. Ufunuo 21. Damu ya Yesu ilifukuza shetani mbinguni. Itashindwa kufukuza usherati kwa maisha yako? Ufunuo 21. Ufunuo 12 mstari wa 11. Ufunuo. Umekuwa ukisikia damu ya Yesu, damu ya Yesu. Leo Mungu anataka pia ujue ile nguvu iko ndani ya damu ya Yesu Kristo. Ufunuo 12 mstari wa 11.
Ufunuo 12 mstari ni wa 11.
Ufunuo 12 mstari wa 11.
Nao wakamshinda
Nao wakamshinda.
kwa damu ya mwana kondoo.
Nao wakamshinda Ibilisi kwa damu ya mwana kondoo.
Nao wakamshinda
Nao wakamshinda.
kwa damu ya mwana kondoo
Malaika walimshinda Ibilisi kwa damu ya mwana kondoo
na kwa neno la ushuhuda wao,
na kwa neno la ushuhuda wao.
wala wao hawakuyapenda maisha yao
Watu ambao hawapendi maisha yao, watu ambao hawapendi maisha yao, hao ndio wanakutana na nguvu za damu ya Yesu Kristo.
hata kufa.
Watu ambao hawapendi maisha yao. Kuna nyimbo tunaimba, damu ya Yesu. Ndani ya damu ya Yesu, Mungu anasema ndani ya damu ya Yesu ilifukuza shetani kutoka mbinguni. Malaika walimshinda shetani, malaika walimshinda shetani na damu ya Yesu Kristo. Si zaidi damu ya Yesu Kristo ioshe uzinzi, si zaidi damu ya Yesu Kristo ioshe ulevi. Damu ambayo ilifukuza malaika ambaye ni ibilisi mbinguni haiwezi kufukuza usherati katika maisha yako mama. Haiwezi maliza ugomvi kwa maisha yetu. Damu ambayo ilimfukuza ibilisi mbinguni. Ibilisi alifukuzwa mbinguni na damu ya Yesu Kristo. Ufunuo tumesoma, Ufunuo 12, Ufunuo 12 mstari wa 11. Ibilisi alishindwa na damu ya Yesu Kristo. Ni aje unalia ulevi unakushinda? Ni aje unalia ulevi unakushinda? Ni aje unalia usherati unakushinda? Ina maana kuna kitu hujatambua. Kuna kitu hujatambua kwa damu ya Yesu Kristo. Damu ambayo ilifukuza shetani mbinguni haiwezi kufukuza uchafu katika maisha yako na yangu. Watu wa Kongowea, kuna kitu unafaa uelewe. Kama hujawahi kutana na damu ya Yesu Kristo, usherati utakulemea, uzinzi utakulemea, chuki itakulemea, hasira itakulemea, faraka itakulemea. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ilifukuza ibilisi shetani mbinguni. Hiyo damu itashindwa kufukuza ulevi ndani ya mlevi? Shida ni mlevi anapenda ulevi zaidi ya damu ya Yesu Kristo. Hiyo ndio matokeo yake yanaonekana. Watu wengi wanapenda kusema nifinike na damu ya Yesu Kristo, na dhambi zinaendelea. Damu ya Yesu Kristo ilifukuza ibilisi kutoka mbinguni. Ufunuo 12 mstari wa 11. Walimshinda ibilisi kwa damu ya mwanakondoo Yesu Kristo. So nikiona mtu anang'ang'ana ng'ang'ana ama mtu anang'ang'ana ni kwa sababu hajatambua damu ya Yesu Kristo iko na nguvu kiasi gani. Eti yo uzinzi unanilemea, usherati, olewa, oa, kaa kwa ndoa yako. Najifunika na damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo ikikufunika kweli kwa maandiko inakupatia toba na unanyoroshwa straight na damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo si kitu ya kuchezea.
Hatusemi tusitaje damu ya Yesu Kristo, lakini mtu yoyote akikutana na damu ya Yesu Kristo anabadilishwa. Damu ambayo inafukuza shetani huko na malaika ambao ni mapepo yaliyoasi. Mapepo wengi sana na shetani mwingi sana wanatolewa huku, wanaanguka hapa. Damu iliwashinda. Itashindwa kutoa ulevi ndani ya moyo wangu? Ina maana mimi ndio niko na shida, si damu ya Yesu Kristo. Tufanye nini? Turegee kwa neno. Tubu dhambi, kiri mbele za Bwana, wacha, tafuta ushirika, kaa kwa ushirika. Damu ya Yesu Kristo si mchezo. Zakayo alikuwa mwizi na damu ya Yesu Kristo, Yesu alipoanza kuongea na Zakayo, Zakayo alibadilishwa. Mary Magdalene alikuwa na mapepo, lakini alipokutana na Yesu Kristo alitolewa. Kuna watu walikuwa wanaishi maisha machafu ya ukahaba, makahaba walikuja kwa Yesu Kristo na waligeuzwa. Kwa nini? Damu ya Yesu Kristo iko na nguvu ya kusafisha na kutakasa, iko na nguvu. Lakini pia itakuwa na moyo wako. Moyo wako uko vipi? Nikiwa napenda wanawake na wapenda bado na nataka damu, hawezi fuata viwili. Aidha ufuate wanawake ama ufuate damu ya Yesu Kristo. Kuna uamuzi. Yesu anasema mtu yote ambaye anataka kunifuata lazima ajikane mwenyewe, abebe msalaba wake anifate. Mungu ako na nguvu ya kukubadilisha, ya kunibadilisha, ya kutuweka sawa katika neno lake. Lakini mioyo yetu iko vipi? Nataka Mungu anibadilishe kwanza. Kitabu tumesoma ni Amos 3:3. Wawili hawawezi tembea pamoja paka wawe wamepatana. Ukiona mlevi analewa, hajaanza kulewa hapo. Kwa moyo kwanza amekubaliana na ulevi, alafu pili matendo ya ulevi akaanza kuonekana. Wawili hawawezi tembea pamoja mpaka wawe wamepatana kwa moyo. Ya mimi nimeoa kweli. Kabla nianguke kwa usherati, nasema mfano, lazima nimuone mwanamke, alafu nitambua nimeoa. Lakini ni mzuri. Kuna makubaliano hapa kwanza. Nikisema ni sawa, nimesema ni sawa kwa moyo. Next, nitatembea kwa usherati. Wawili hawawezi tembea pamoja mpaka wawe wamekubaliana. Kuna kitu unakubaliana nayo hapa, alafu unatenda. Dada mmoja alienda kwa mganga, mganga akamwambia, akafanya rrr, rrr, rrr. Mganga akamwambia dawa ni mimi na wewe tulale na wewe. Dawa ni mganga alale na huyo mwanamke. Sasa amefanya grr grr grr, amemwangalia sura, umbo, grr grr grr. Dawa hapa ni mimi na wewe tulale. Kila kitu itakuwa sawa, biashara itaendelea. So huyo msichana alikuwa na wazo la kufanya ndani ya moyo. Acha niende nikafikirie. Akikaa akifikiria, lazima akubaliane, biashara iendelee, nitafanya. Kabla afike kwa nyumba ya mganga, amekubaliana kwanza, alafu akatoka akatembea, na atajipata ametembea kwa usherati ama uzinzi. So makubaliano yanaanza kwa moyo. Ukiona ubadiliki, angalia unakubaliana na nini kwa moyo wako kwanza. Wewe umekubaliana na huo uovu, ndio maana unautenda. Ya Mungu anataka uje vile ulivyo. Njoni kanisani vile ulivyo, lakini haufai kuendelea kubaki kanisani vile ulivyo. Yesu alimwaga damu msalabani ili dhambi zako zioshwe, ili dhambi zangu zioshwe. Tuanze maisha mapya ndani ya Kristo Yesu. Uanze maisha mapya ndani ya Kristo Yesu. Si kila mwaka, kila mwaka, kila sijui kama nimeokoka, sielewi, niko kwa uovu, niko kwa uovu. Yesu anakuambia fanya uamuzi. Fanya uamuzi. Ukisikia injili, fanya uamuzi na kile ambacho umekisikia. Mungu hapendi uovu, kiri uovu, achana nao. Unaweza kuomba tafadhali.
Nakushukuru Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Asante Bwana kwa wema na ukuu wako Mfalme. Asema katika neno lako wewe ukawii kuitimiza ahadi ya kuja kwa Kristo ili atekeleze hukumu ya haki juu ya wanadamu wote Mfalme. Lakini badala yake Bwana unatuvumilia ili tufikie toba. Asante kwa nafasi na neema hii Mungu. Hakika Bwana utoapo hukumu mahali hapa itakuwa ni ya haki. Maana watu hawa Mungu wamesikia, wamenena nao, Mfalme wa amani. Usafisha dhamira zako juu ya watu hawa kwamba wamelisikia neno lako. Ni juu yao Bwana wabadilike, na ni juu yao wakipenda waendelee na maovu ambao wanatenda. Umesema katika kitabu chako, ee Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, umeweka mbele ya mwanadamu chaguo. Akitaka anaweza chagua Mungu wa majeshi, wewe ni Mungu wa demokrasia, ulazimishi mtu uzima wa milele. Asante kwa wema na ukuu wako Mfalme.
Ongo.
Fuatilia neno hilo ndani ya mioyo yao Mfalme, na Bwana Mungu wa majeshi, neno hilo likachipuze matunda ndani ya mioyo yao, na ni katika jina la Yesu Kristo, jina lililo kuu kuliko majina yote, tumeomba na kuamini.
Amen. Asante. Pole.